Wasiliana na waziri mkuu.
Ah, sijamwambia.
Yeye kutamka hiyo.
Ah, sijatamka.
Yeye kutamka.
No, no, no.
Sio yeye,
Na uhakika.
Yes.
Eh?
Sijatamka.
sio yeye, mwakilishi wake
Mwakilishi wake.
Mwakilishi ambaye ni nani sasa? Mimi namtaka yule aliyetamka kwamba amewasiliana
Anamjua.
yule aliyekuja,
na waziri mkuu.
Mheshimiwa, unajua hili swala kulikuwa na matapeli wengi wanajaribu kuchukua hizi trela
yeye ndio mkamata.
Na mimi ndo nataka hao.
zangu. Samuel yule ni nani yule?
Huyu Samuel anamjua yule, tumekuwa
Umeelewa? Walijaribu wengi.
Samuel, nani alisema amewasiliana na waziri mkuu?
Kuna mtu mmoja aliwahi
Hata mimi sikuwepo, ni Msuya, naambiwa Mr. Msuya, lakini sikuwepo hiyo wakati wanatamkiana hayo.
Lakini mwenye mamlaka, na ulipokuwa nazungumza na ile sauti ya nani sijui Moga sijui nani.
Ni huyu bwana. Nani yule bwana?
Imesikika ukisema kwamba ukampa simu mwingine ambaye ni Bahuan. Bahuan ni nani?
Mimi ndio mwenye trela
Baman ndio.
Bama.
Bama, yes.
Na ndio ulikuwa unazungumza. Ukasema tulishafikisha kwa waziri mkuu.
Ah ah.
Ni barua ambayo tuliandika mheshimiwa.
Nikuwekee clip. Nikuwekee clip uliokuwa unazungumza.
Kusema kwamba hili swala limefika kwa waziri mkuu?
Hiyo clip kwa mheshimiwa
Ndio.
Iko hapa.
na mwingine akazungumza rais.
ipo, lakini kwamba ni barua. Yaani wewe ulisema kwamba barua tumefikisha kwa waziri mkuu.
Ah.
Ambayo ile barua tuliandika kwamba tulikopi pia kwa waziri mkuu.
Ah, yeye aliniambia kwamba barua tumeikopi kwa waziri mkuu pia.
Yeye amezungumza.
Agent. Ya waiver.
Alikuwa
DG,
Ya waiver.
yes, mheshimiwa.
huyu ulisema alikuja kuwatisha hapa kwamba hii kitu iko kwa waziri mkuu tutapata shida.
Ah ah.
Yuko msaidizi wake anaitwa Msuya. Yule alikimbia, nilitaka kumkamata aliniacha.
Sio mimi bana. Sio mimi, sijasema hivyo.
Wewe uliniacha,
No, no,
Hakusema kusema ukweli, huo
nilikutafuta ukaniacha.
no, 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 no.
ndio ukweli, vitu ambavyo viko
Ni
Hapana mheshimiwa.
wazi.
Sasa
msaidizi wake anaitwa Msuya.
Sio mimi.
hebu mchukue huyu na yule watoe maelezo ya kwa nini kampuni yao walitumia majina ya viongozi wa juu wa kitaifa kuidanganya mamlaka bandari na kuisukuma mamlaka zetu kwa lengo la kupata unafuu wa kulipa kodi wakiwa hawastahili kulipa kodi nafuu.
Sasa Mheshimiwa Waziri.
Sasa tuwezi kuwa tunakaa na kundi la watu mnatumia majina ya watu huku chini
Mimi sijasema hivyo mheshimiwa. Samahani.
alafu mnaleta usumbufu kwenye mamlaka zetu ambazo tunazisimamia.
Kusema ukweli mheshimiwa, sisi hatujatamka hilo jambo.
Si mheshimiwa, hatujasema hivyo.
Kila kitu tutajulikana.
Ni kweli.
Sawa, sawa, sawa.
Na DCI kuja kuwatisha mamlaka bandari kwa kutumia majina au ya rais au makamu wa rais na waziri mkuu ili kuwatisha hawa. Na hili jina la waziri mkuu limetumika hapa kuitishia bandari na kuwaambia kwamba mtapata matatizo kama mtekelezi. Sasa mawakala, mnapofanya kazi zenu na hawa watu, msipoliangalia hili litawaathiri pia hata kwenye shughuli zenu.
Ni kweli.
Hamwezi kwenda kutisha mamlaka ukisema maagizo na waziri mkuu.
Ni kweli.
Serikali yote tumesimamia ukusanyaji wa mapato na mamlaka zote tumeziagiza kusimamia ukusanyaji wa mapato.